Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alayna qadir. Waltuf bina fima jarat bihi almaqadir. Anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahu almulku wa lahu alhamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahida. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu qatilu alladhina yalunakum minal kuffari walyajidu fikum ghilza wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Wa idha ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadathu hadhihi imana. Fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Tuliishia hapo katika darasa yetu iliyopita kwenye aya 125, na tukasema kwa uwezo wa Allah leo tutamalizia aya zake zilizobaki mpaka ya 129. Allah anasema awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan au marratayn thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun. Wa idha ma unzilat suratun nadhara ba'duhum ila ba'd hal yarakum min ahadin thumma insarafu sarafa Allahu qulubahum bi annahum qaumun la yafqahun. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiya Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Awala yarawna, hivi hawaoni watu, annahum yuftanuna fi kulli amin marratan au marratayn, hawaoni Allah huwa anawapa mtihani kila mwaka mara moja au mara mbili. Mambo hutokea kwenye mazingira yetu, sisi tukahakikisha hasa haya hayajafanywa na binadamu. Yuko mwenye nguvu, mmiliki wa kila kitu, anayefanya tasarufu katika ulimwengu huu anavyotaka, ndo kafanya haya. Mambo kama hayo huwa yanatosha kuwa ni dalili ya kwamba yuko Mungu na anastahiki kuabudiwa na anastahiki kuogopewa. Sasa watu hupata mitihani ambayo wanahakikisha hii haitokani na binadamu, alafu bado wakaendelea kumkanusha Mungu mwenye uwezo wa kufanya kila kitu. Sasa ni suala kwa watu wa Maka, hata na Waunguja na Pemba pia. Watu wa kawaida wanaulizwa kwenye mazingira yao, Awala yarauna, hivi tuseme hawa watu hawaoni? Annahum yuftinuna, wanapewa mitihani, fi kulli amin marratan au marratain, kwenye kila mwaka wanapata mitihani mikubwa mara moja au mara mbili, ya kuwaonyesha kwamba yuko mwenye uwezo anayekufanyieni haya, mumuogope. Thumma la yatubuna, alafu baada ya kupita hiyo mitihani hata kutubu hawatubu, na bado hawataki kumkubali anayewafanyia ile mitihani ili wasome warudi. Wala hum yadhakkarun, wala hawazingatii chochote katika akili zao kwenye wanayoyaona. Wanapewa masomo ya kuwafahamisha yupo Mola wenu anayestahiki kuabudiwa, mumuogope, mumuabudie. Lakini mitihani inapita, hawabadiliki chochote. La yatubun, hawaachi makosa yao, hawaachi shirki yao. Wala hum yadhakkarun, wala ile mitihani haiwafundishi chochote, wanabaki vile vile na mambo yao. Wa idha ma unzilat suratun, na inapoteremshwa sura ya Qur'ani wakasomewa, nadhara ba'dhum ila ba'd, huwa wanaangaliana, wanatizamana kwa lugha ya kufanyiana udadisi. Wewe ndo umeamini haya yaliyosemwa, unakubaliana na haya yaliyoshushwa, ndo hivyo. Nadhara ba'dhum ila ba'd, aya zikisomwa mbele yao huwa wanatizamana, wale ambao toka hapo hawakubaliani nazo, na wakitizamana maana yake huwa wanaulizana, hal yarakum min ahadin, kuna yoyote anawaona, tunaonekanwa? Thumma nsarafu, alafu wanakimbia kwenye eneo walilosomewa zile aya. Sarafa Allahu qulubahum, wakikimbia Allah na yeye huzikimbiza nyoyo zao, akazidi kuzitokomeza mbali na haki, zikawa hazifahamu ukweli. Maana angalau unafaidika na jambo ukawa unalikubali na unalikaribia, lakini jambo hulikubali na unalipa mgongo, unazidi kulikimbia, utanufaika nalo vipi? Kwa hiyo wakikimbia, Allah na yeye huzidi kuwakimbiza. Sarafa Allahu qulubahum, Allah huzipotosha nyoyo zao, biannahum qaumun la yafqahun, kwa sababu hawa watu chochote wanachofanyiwa hawafahamu. Na si kwa sababu hawana akili, hawataki. Kwa hiyo madamu hawataki, Allah huwa hawalazimishi, huacha watokomee wanakotokomea, wafanye wanayoyafanya. Iko siku ya kukutana nao kaiweka, atakuja kuwalipa. Mwisho Allah akasema, laqad jaakum rasulun min anfusikum, nyinyi watu wa umma huu amekujieni mtume anayetokana nanyi, ni mwenzenu, munaijua nasabu yake, munafahamu wazawa wake. Azizun alayhi maanitum, huyu ni kiongozi mwenye uchungu na mambo yenu yanayokupeni shida. Shida zenu kwake yeye ni mzigo, hapati raha mpaka azitatue. Muishi vizuri kwa amani, salama, mafanikio. Harisun alaikum, tena kiongozi huyu ana bidii na pupa ya kutaka mafanikio yenu, anapenda nyote muongoke. Ana pupa ya kutaka watu wake wamfahamu, waongoke, aende nao peponi. Bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini. Hiyo pupa ni kwa watu wote, hata makafiri alikuwa anapenda kuona wanamuelewa na waongoke, lakini ndo wenyewe walikuwa wanamkataa, wanampinga na wamepigana naye vita. Lakini bilmu'minina, kwa wale waliomkubali waumini, raufur rahim, huwa ni laini kwao, mpole, mwenye huruma, anawapenda sana wafuasi wake. Fa in tawallau, Finally Allah anamwambia mtume wake, pamoja na sifa alizomsifia zinazoambatana na majina miongoni mwa majina yake Allah kampa mtume wake. Ar-Raufu ni jina la Allah, Ar-Rahimu ni jina la Allah, Ar-Rahmanu Rahim, lakini kaitwa mtume majina ambayo Allah mwenyewe ni majina yake, na akamsifia sifa zinazoendana na majina hayo. Alafu mwisho akamwambia afanye kazi kwa kiasi, asijichoshe. Fa in tawallau, juhudi kubwa unafanya kutaka wafanikiwe watu wako, lakini wakikupuuza, wakakupa mgongo, wakakukataa, faqul hasbi Allahu, waambie ananitosha Allah. Fa in tawallau, wakikupa nyongo, faqul, sema hasbi Allahu, Allah ananitosha. La ilaha illa huwa, hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila yeye. Kwa hiyo mimi ninamwabudu yeye. Alaihi tawakkaltu, mimi ninamtegemea yeye Allah. Wa huwa rabbul arshil azim, naye ni mola mlezi wa arshi tukufu, arshi kuu. Kwa hiyo tukiondokea hapo kwenye aya ya 126, Allah subhanahu wa ta'ala anasema awala yarauna, hivi hawa watu hawaoni, annahum yuftanuna fi kulli amin marratan au marrataini, wanaingizwa kwenye mitihani kila mwaka mara moja au mara mbili. Lakini binadamu wakishakuwa kafiri, ile mitihani ikija huwa wanasema it's nothing but natural disasters, haya ni maafa ya kimaumbile tu. Watasema tu kwa hesabu zao za kijiografia, za kimazingira, sijui ozone layer imetoboka kwa hiyo infrared rays zinapenya ndo zinasababisha maafa haya, sijui tunapata tsunami, tuna mafundi wa kupanga mambo. Lakini kumtegemezea mwenye uwezo kwamba ndo kafanya haya kwa uwezo wake tupate kumuogopa, hawataki, hawataki kabisa kuenda huko. Awala yarauna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan au marratain, hivi watu hawaoni kila mwaka tunawafanyia mitihani migumu mara moja au mara mbili. Alhamzatu lilinkari wa tawbih, aya imeanza na hamza ya kuulizia suala, awala yarauna, hawaoni. Lakini si swali la kwamba Allah hajui ndo anataka ajulishwe. Hilo swali lilinkari wa tawbih ni swali ambalo Allah hapendezeshewi na tabia yao, anaikataa tabia yao, halafu kawatoa maanani. Si viumbe waliotengenea, hawatumii vizuri akili zao. Aya anamaanisha awala yara haulai almunafiqun, hivi hawa watu ambao wanasema wanaikubali dini, wanamtambua Allah, wanamtambua mtume wake, lakini imani yao kwenye dini, kwenye Qur'ani, kwenye mtume, kwenye Mola wao ni ndogo. Wanafiki. Hivi hawaoni hawa wanafiki? Maana kafiri achilia mbali, lakini kuna mtu mwingine anaitwa Muislamu, shahada mbili katamka, msikitini unamuona anakuja, lakini kwenye dini hayuko vizuri, na baadhi ya mambo ya dini yeye anayachukia, na wale wanaoelekeza kwenye dini ndo mahasimu zake, ijapokuwa Muislamu, lakini hakunyooka kwenye dini yake sawa sawa. Hayapendi ya Allah, hayapendi ya mtume, Hayapendi yanayofanywa na wanaomkubali Allah na Mtume. Yeye anapenda maslahi yake tu hapa duniani. Kwa hiyo imani yake haiongezeki, wala woga upande wa pili hana kwamba hili dhambi Mola wangu atakasirika, nitapata hisabu mbaya, hana. Sasa hawaoni hawa watu wanafiki, alladhina, wanafiki ambao tufdau ruasauhum, wale viongozi wao huwa wanafedheheshwa. Yani hutokea matokeo wale viongozi wa wanafiki wakaingia kwenye fedheha. Na tumeshasoma mengi kwenye sura hii na suratu Al-Anfal iliyopita nyuma yake, na kwenye sura nyingine kadhaa wa kadhaa ambayo huwa panatokezea kashfa zinazowaumbua baadhi ya watu kwa kwenda kinyume na maagizo ya Qur'ani au kwenda kinyume na maagizo ya Mtume, lakini bado hawakomi. Sasa Allah anauliza hawa wanafiki wamo kwenye dini, hawaoni kwamba wale wanaowasikiliza sana, wanaowategemea sana, wanaingia kwenye mitihani ya kufedheheka kila mwaka mara moja au mara mbili. Kullu sanatin marratan au marratain, kila mwaka huwa wanaingia kwenye mitihani migumu mara moja au mara mbili. Hina yunazzalu fihimul wahyu, pale unaposhuka wahai kutoka kwa Allah ukafichua mambo yao, ukawaumbua, wanafedheheka. Maana watu huwa wanawajua, wanakuwa hawaelewi jambo hili sababu ni nini, lakini aya zikija watu wanaunganisha, wanajua sababu ni fulani na fulani na fulani. Thumma, kesha wakeshaingia kwenye fedheha wale viongozi na wale wanaowafuata, la yatubuna wala hum yadhakkarun, hawatubu makosa yao, hawajirekebishi, wala kile kilichowatokezea hakiwafundishi chochote, hawapati mawaidha yoyote. La yatubun, hawajirekebishi wakapatana na Mola wao, wala hum yadhakkarun, wala hawajifunzi chochote katika yale yaliyotokea. Thumma la yarji'una amma hum fihi, yanawakuta mambo lakini hawayawachi. La yarji'una amma hum fihi, hawayawachi yale walionayo katika mabaya yanayoumbuliwa, yanayokosolewa mara kwa mara, minan nifaqi, katika unafiki wao. Wala ya'tabirun, wala hawazingatii kitaaluma au kiimani, wakapata kufahamu hili halifai na badala yake tuwachane nalo tufanye linalofaa. Wa idha ma unzilat suratun, na inapoteremshwa sura ya Qur'an, sura ambayo inahusu mambo yao, nadhara ba'dhuhum ila ba'dhin, huwa wanaangaliana, wanatazamana, inakuwaje hapo sasa? Sasa tunafanyaje? Na wanaulizana, hal yarakum min ahadin, tunaonekwa kuna yoyote anayetuona? Thumma nsarafu, alafu wanakimbia. Ni kama aya ambazo huku nyuma tulizipita, Allah aliposema kuhusiana na hawa wanafiki katika Suratul Anfal kama sikosei, alisema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na wanafiki, yani Suratu Nur sura 24, kasema kule, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'ai ba'dikum ba'dha, musijalie wito wa mtume baina yenu kama mnavyoitana nyinyi wenyewe. Walikuwa wanafundishwa adabu ya kumwita. Wengine kwa sababu hawamuheshimu wanamuita tu ya Muhammad, kama wanavyoitana wenyewe Jumae, Asumani, Hamisi, wanamkata jina. Allah akawafundisha adabu kwa kuambia la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'ai ba'dikum ba'da, musimuite mtume mnapokuwa katika mambo yenu ya community kama mnavyoitana wenyewe kwa wenyewe. Mwiteni kwa cheo chake, ya Rasulallah, ya Nabii Allah, mwiteni kwa heshima. Qad ya'lamu Allahu alladhina yatasalaluna minkum liwadha, Allah anawajua wale ambao wanaondoka kwenye hadhira ya kiongozi wao mtume wa Mungu kwa kumkimbia. Yani mtume alikuwa anapoitisha mkutano kwa ajili ya mambo ya kijamii, watu wote walikuwa wanatapaswa waje, kwa sababu huwa anawapa majukumu. Nyinyi akina fulani fanyeni hivi, nyinyi fanyeni hivi. Sasa wanakuja, lakini wanakuja wengine hawampendi, wanakuja wamechukia, na wakifika pale hawazungumzi mambo yenye adabu au busara, watakuwa wanamsengenya, wananung'unika, na wasipopenda kile kinachozungumzwa anachokitoa kuwaambia watu, wanaondoka bila ya ruhusa, wanachomoka tu kwenye mkutano wao, wanaondoka. Kwa hiyo Allah akawaambia, qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwadha, Allah anawajua wale wanaochomoka miongoni mwenu kwa kujificha na watu. Mtume si yuko mbele anawahutubia, si wako huko wanamuangalia. Na mtume alikuwa na uwezo wa kuwajua watu wake wengi mno kwa majina kabisa, na akiwa ana haja anajua haja hii fulani anaiweza zaidi, anaweza akamwita njoo kafanye hili. Sasa wale wanaokataa kutumwa na wakishaona leo anachoongelea huyu lazima atantaja, basi huwa anajificha nyuma ya mgongo wa mtu. Kama wamekaa hivyo, anaangalia position yake, hapa mtume ananiona, basi anachomoka anakaa nyuma ya mtu mwingine aliyoko nyuma yake, alafu anaangalia upepo. Dakika kadhaa mtume akishughulika, akaangalia huku na huku, anachomoka na pale, anasogea nyuma zaidi, mpaka akishakuwa mtu wa mwisho huko kwenye safu, anatafuta uchochoro, anapenya. Liwadha ni kukimbia kwa kujificha na mtu au nguzo au hivi. Anawaambia waumini wakiitwa kwenye jambo la kijamii na kiongozi wao wasiondoke mpaka wamuombe ruhusa. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi wa idha kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yadhhabu hatta yasta'dhinuhu. Waumini wa kweli mbele ya Allah ni wale ambao imani zao upande wa Allah na mtume wake ziko sawa, wanaamini kweli kweli, hawadanganyi. Na wanapokuwa na mtume wao kiongozi wao kwenye jambo la kijamii, wameitwa wamekusanyika, waumini hawaondoki hapo mpaka wamuombe ruhusa. Sasa mmeitwa, mnahitajika, utajiondokeaje mwenyewe? Omba ruhusa. Walladhina ma'ahu, walio pamoja na mtume, ala wa idha kanu ma'ahu, wanapokuwa pamoja na mtume, ala amrin jami'in, kwenye jambo la kijamii lililowakusanya pamoja, lam yadhhabu hatta yasta'dhinuhu, waumini hawaondoki hapo mpaka wamuombe ruhusa. Kawaita ana haja kuongea na wao, wasiondoke kinyemela, waombe ruhusa, awaruhusu. Innal ladhina yasta'dhinunaka innama yu'minuna billahi wa rasulihi. Allah akamwambia, hakika ya watu wanaokuja kukuomba ruhusa unapowakusanya, hao ndio wanaomwamini Allah na mtume wake. Fa idha sta'dhanuka, wakija kukuomba ruhusa, ala baadhi sha'nihim, kwenye baadhi ya mambo yao, fa'dhan liman shi'ta minhum, chagua, zingatia ile sababu yake.
Utakayeona huyu kwa sababu yake bora ni mruhusu, mruhusu yule utakayemtaka. Utakayeona sababu yake haina uzito, mwambie hapana kuondoka, baki kwanza. Fa'dhal liman shi'ta minhum, Mtume kaambiwa ruhusu yule utakayeona huyu bora ni mruhusu. Utakayetaka kumruhusu mruhusu, mwingine mwambie bado bana, baki, tuna jambo hapa. Wastaghfirahumullah, na hao utakao waruhusu uwaombee msamaha kwa Allah, maana wengine huwa wanaomba ruhusa kwa kutoa kwako dharura za uongo, sio wa kweli. Kwa hiyo waombee msamaha, maana kama kasema uongo mbele yako Allah anaweza akamghadhibikia, lakini kumuombea kwako msamaha inaweza ikapunguza makali ya Allah. Waruhusu alafu waombee msamaha, inna Allaha ghafurur rahim. Mtume ndo alivyokuwa anafundishwa, na hakuwa akakasirikia watu, na hakuwa mtu mwenye ushupavu kwamba hapana kuondoka. Alikuwa anajali dharura, kwa hiyo mwepesi wa kutoa ruhusa, na wakati mwingine mpaka Allah anamgomba, kwa nini ukawaruhusu? Afa Allahu anka, Allah kashakusamehe, lakini lima adhinta lahum, kwa nini hawa uliwaruhusu? Kwenye jambo kama lile pale ulikuwa usimruhusu mtu kwanza, lakini nishakusamehe. Hivyo ndo alivyokuwa Mtume. Kwa hiyo hupatwa na mitihani kwenye mambo yao kama haya wanayofanya ya kucheza rafu, kutokuwa waaminifu, hawatoi ushirikiano kwenye mambo ya kijamii. Lakini mitihani ikiwafika, la yatubuna wala hum yadhakkarun, hawatubu kwa Allah. Mawapewa mtihani adabu kwa kosa walilofanya, lakini pia kosa hilo wakitiwa adabu kwalo hawajirekebishi. Wala hum yadhakkarun, wala hawakumbuki, hawajifunzi kitu. La yarjiuna amma hum fihi, hawaachi yale walionayo, wanaendelea vile vile. Minan nifaqi, katika unafiki. Wala ya'tabirun, wala hawazingatii kitu kwa zile adabu wanazopewa kila mwaka. Wa idha ma unzilat suratun, na ikiteremshwa sura kutaja mambo yao ikawafedhehesha, nadhara ba'dhum ila ba'dhin, pale kwenye mkusanyiko huwa wanatazamana wenyewe kwa wenyewe, wanatazamana ni ishara, wanapeana signs, hapo sio poa, usitoke mwanangu, anakuona jamaa hapo, unaweza ukaitwa kwa jina hapo, sasa hivi pako vizuri, chomoka tu, vitu kama hivyo. Hal yarakum min ahadin, wanaulizana, je, kuna yoyote anawaona? Tunaonekanwa? Wakijisikia hawaonekanwi, thumma nsarafu, wanaondoka tu kwenye mkutano bila ya kuaga. Ai, maana yake wa idha unzilat suratu min alqur'ani, ikiteremshwa sura ya Qur'ani, fiha aibul munafiqina, sura ambayo ndani yake zinatajwa zile aibu za wanafiki, mambo yao yale wanayoyafanya ambayo yanakingana na murwa wa kibinadamu. Wa hum fi majlisi nabii sallallahu alayhi wasallam, aya hizo zinasomwa kwenye kikao ambacho mtume yupo sallallahu alayhi wasallam, yeye ndo anashushiwa hizo aya, na akishushiwa anazisoma mbele za watu. Basi wenyewe wahusika zikija aya za aina hiyo wanajua haya madongo yetu, tunaambiwa sisi. Nadhara ba'dhuhum li ba'dhin, wakiona aya kama hizo zinasomwa huwa wanatazamana, maana wenyewe wanajuana, wenyewe wanajuana, wanatazamana, wanapeana signs kama wanaulizana, hal yarakum min ahadin min almuslimin, kuna muislamu yoyote hapo yule ambaye ni shabiki wa Muhammad anatuona? Maana wenyewe wanajuana, utafikiri kuna vyama vya upinzani na vyama tawala, eh? Sasa wenyewe wale wenye kufahamiana wanaulizana, hal yarakum ahadun min almuslimina, kuna muislamu yoyote hapo yule anayemkubali vizuri Muhammad anatuona? Linansarifa, ili tupate kuondoka. Yani wachomoke bila ya kushtukiziwa, waondoke wasije wakaitwa.
Waondoke, zisije zikaja story, jamaa akachomoka yaliposemwa yale maneno. Maana wao huwa wanachukua tahadhari. Fa inna la nasbira istimaihi, sisi hatuwezi kuvumilia kusikiliza vimondo hivi, maneno haya. Aya zinasomwa kwenye kitabu cha Allah kwa kupitia kinywa cha Mtume, lakini wao zinawakera. Wasema hatuwezi kuvumilia kusikiliza maneno haya. Wamefanya hivi, wanafanya hii, tabia yao iko hivi. Hawataki kusikiliza maneno yanawahusu na wanayajua kuwa yanawahusu. Kwa hiyo huwa wanaondoka kwa tahadhari kubwa, wasije wakaonekanwa, wakazomewa, wakaitwa, wakaulizwa. Fa inna la nasbira istima'uhu, hatuwezi kuvumilia kusikiliza aya hizi. Wa huwa yafdahuna, hali ya kuwa aya zenyewe zinatufedhehesha, tunaumbuliwa. Thumma qamu fansarafu, halafu wanasimama na wanaondoka, hao wanaenda zao. Waislamu wanavyoonekanwa ndo wapo mbele ya Mtume, lakini wanayachukia yaliyo kwenye Qur'ani na wanamchukia anayewasomea Qur'ani. Halafu hawana nidhamu ya kuoga, ya kuomba ruhusa au kuaga. Wakitaka kuondoka wanajiondokea tu wenyewe. Watu kama hawa Allah anasema sarafa Allahu qulubahum, kama wanavyokimbia Allah na yeye huzikimbiza nyoyo zao. Siku zote zinakuwa hazikubaliani na haki, hawatoipenda haki mpaka watakufa huku wanaichukia, na watakaporudi kwa Mola wao watamkuta kawachukia pia. Yaani wewe ninasema na wewe unakasirika, unachukia maneno yangu, basi na mimi nimekasirika na wewe, ninakuchukia, ndo maana yake. Allah ukimkataa anakukataa. Amesema Allah katika hadithi al-Qudsi, ana inda dhanni abdi bi, mimi Mola wenu huwa ninajiweka kwenye dhana ya mja wangu kwangu, na muangalia mja wangu vile anavyonidhania, na mimi ninajiweka hivyo hivyo anavyonidhania yeye. Akiniona mie mwema nitakuwa mwema kweli kwake, akiniona mie noma nitakuwa noma vile vile, akiniona mimi ninamdhulumu basi ndo iwe hivyo hivyo, nitajiweka vile anavyoniweka mwenyewe. Na muangalia mja wangu ananidhania vipi, basi ndo nitakuwa hivyo. Ana inda dhanni abdi bi, mimi ninajiweka kwenye dhana ya mja wangu kwangu vile anavyonidhania. Wa ana ma'ahu idha dhakarani, na mimi siku zote niko na mja wangu anaponikumbuka. Akinikumbuka ninamkumbuka, akinitaja ninamtaja. Ana inda dhanni abdi bi, mimi hujiweka kwenye dhana ya mja wangu vile anavyonidhania. Wa ana ma'ahu idha dhakarani, na mimi huwa pamoja naye mja wangu pale anaponitaja, anaponikumbuka. Idha dhakarani fi nafsihi, mja wangu akikaa mahala ananikumbuka kimoyomoyo kwenye nafsi yake. Dhakartuhu fi nafsi, na mimi huwa namkumbuka vile vile kwenye moyo wangu, kwenye nafsi yangu. Yeye yuko siri ananikumbuka, na mimi namkumbuka kisiri hivyo hivyo. Wa idha dhakarani fi malain, akinitaja mbele ya waheshimiwa wa duniani. Yani wewe unamtaja Allah na utukufu wake, nguvu zake, kwa kwake tutarudi, unamtangaza katika mbele ya viumbe wake, na yeye hufanya hivyo hivyo. Dhakartuhu fi malain khairan minhu, mja wangu anayenitaja mbele ya wanaoitwa waheshimiwa, na mimi huwa ninamtaja jina lake mbele ya waheshimiwa bora zaidi kuliko hao wa huko duniani. Maana hata juu kuna malaul ala, kuna malaika wenye vyeo vya juu kabisa, wana dhamana nzito kwenye ufalme wa Allah. Hao hupewa majina ya watu ambao Allah anawajua, anawajali, anawapenda. Kwa hiyo ukimtaja Allah mbele ya waheshimiwa wa hapa, ukawakumbusha utukufu wake Allah, Allah na yeye hukutaja mbele ya waheshimiwa wa huko, akawatajia utukufu wako wewe, jinsi anavyokukubali. Wala in atani yamshi, na mja wangu wallahi akinijia anatembea, la ataituhu harwalatan, mimi ninamkimbilia. Wewe ukenda hatua kwa hatua, kushoto kulia, unaelekea katika kutafuta ridhaa ya Allah, Allah yeye huja kwa spidi zaidi yako wewe, anakukimbilia. Hiyo ni hadithi al-Qudsi. Kwa hiyo hawa wanamdhania Allah vibaya, halafu wanaondoka kwenye mkutano wa mtume wake kinyemela, bila ya adabu. Allah anasema huziondoa zile nyoyo zao kwenye mapenzi yake na zikawa hazikubaliani na haki. Pia Allah akasema katika Qur'ani aya ya 4 sura ya 33, ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfi, Allah hajamjalia mtu yoyote katika aliyowaumba akamwekea nyoyo mbili kwenye kifua chake. Kwenye kifua kuna moyo mmoja tu. Moyo huo ukiushibisha kheri, shari huwa haina nafasi. Lakini moyo wako ukiushibisha shari, kheri inakosa pa kukaa. Na vitu viwili hivi, kheri na shari, haviwezi kukaa mahala pamoja. Ma jaala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfihi, Allah hajamjalia mtu yoyote kumuumba na nyoyo mbili kwenye kifua chake. Kwa hiyo akasema, Ibna Adam, ewe mtoto wa Adam, atiini biqadri ma yamilu qalbuka ila dunia, jilazimishe kunitii mimi yale ninayoyataka. Yani utakuwa hujayazoea, hujayapenda. Jilazimishe, chukua tenda, fanya zoezi ya kuufanya moyo wako ukubaliane na mimi. Biqadri ma yamilu qalbuka ila dunia, kwa kiasi utakapoona moyo wako unamili kukupendezeshea dunia, utoe huko uelekeze kupenda ya kwangu mimi, ya dini na ya akhera. Wa ila, kama hutofanya hivyo, kiumbe wangu, ukhriju mahabbati min qalbika, mimi nitaondosha mapenzi yangu moyoni mwako. Moyo wako utakuwa haunipendi na mimi nitakuwa sikupendi. Kama utakavyokuwa hunipendi na mimi nitakuwa sikupendi vile vile. Maana hutaki kujipendekeza kwangu, unanichukia. Basi na mimi sitotaka kukulazimisha unipende, nitakuchukia. Fa inni, kwa sababu mimi Mola wenu, la ajma'u hubbi wa hubba dunya fi qalbin wahidin abada, siwezi kuchanganya pamoja mapenzi yangu na mapenzi ya dunia ndani ya moyo mmoja. Yani moyo wako huo unampenda Allah na moyo wako upende dunia kwa wakati mmoja. Anasema moyo haukubali kuweka vitu hivyo viwili vinavyokinzana. Kama la yathbutu alma'u wan-naru fi ina'in wahidin abada, kama ambavyo maji na moto hayawezi kusurvive kwenye chombo kimoja katu. Uwashe moto halafu utie na maji umo umo, utake ule moto uendelee kuwaka na maji yawemo, haiwezekani. Kwa hiyo moyo ukiujaza dunia, dini inakuwa inakimbia, haina pa kukaa, haikubaliani na dunia. Lakini ulazimishe moyo wako ujae dini na mapenzi ya Allah, dunia itakuwa inapita juu juu tu. Wewe utakuwa ni mtu mstaarabu, upo duniani lakini unafanya kwa maslahi kamili ya akhera yako. Kwa hiyo hawa anawaambia Allah, sarafa Allahu qulubahum, nyoyo zao huziondoa kwenye haki, hazikubaliani na ukweli. Biannahum qaumun la yafqahun, kwa sababu yale wanayoelekezwa ya kuwapa wao faida hawayafahamu, hawajui thamani yake, wanafanya upuuzi tu na muda unaenda mpaka mauti yanawakuta. Sarafa Allahu qulubahum jumlatun duaiyatun, hii ni sentensi ya maapizo, yani kama Allah anawaapiza.
Na waangamilie mbali. Sarafaha Allahu anil huda wal imani, Allah huzipotosha nyoyo hizo akaziondolea uongofu na akauondoa uwezekano wa imani kujikita kwenye moyo huo. Huu moyo utakuwa hauamini na haukubaliani na uongofu. Intentionally Allah atawafanyia hivyo kwa sababu ndivyo wanavyochagua wenyewe. Biannahum qaumun la yafqahun, wanapewa adabu hiyo kwa sababu ni watu ambao hawaelewi. Wanafahamishwa sana, lakini kile wanachofahamishwa wanakichukia, wanakikataa. Sasa wakikikataa hawawezi kufanikiwa. Wewe unaambiwa umeme umeisha, nunua, tukuza, utie kwenye mita. Kama pesa zako hutaki kununulia umeme, basi baki akiza, ndo maana yake. Au vipi? Umeme siku hizi prepaid, lipa ndo utumie umeme. Ukiisha lazima ulipe utumie umeme. Na imani nayo hugharimiwa, kuna mambo yake ufanye, imani ndo itamea kwenye moyo. Hayo mambo huyataki, hiyo imani inakaa wapi? Utabaki hivyo hivyo na ujinga wako na maasi yako, siku zinaenda mpaka mauti yakukute. Allah hakulazimishi wewe umkubali, umpende au ufanye anavyotaka. Hakulazimishi, atakuacha ubakie hivyo ulivyojichagulia mwenyewe, kwa sababu hutaki kufahamu na yeye hataki kukulazimisha. Uko huru na una khiari. Biannahum qaumun la yafqahun, ai maana yake liajli, anawaachia Allah nyoyo zao zipotoke kwa ajili ya kwamba annahum la yafhamuna alhaqa, wanafahamishwa haki lakini hawaifahamu, hawaitaki, kwa hiyo wanaikataa kwa maksudi. Wala yatadabbaruna fahma, wala yatadabbaruna, wala hawazingatii kwa akili zao. Fahum hamqa ghafilun, kwa hiyo hawa ni watu wakaidi na ambao ile haki wamejingikiwa nayo. Wazungu husema wana ignore, wanaikataa kwa maksudi. Laqad jaakum rasulun min anfusikum, hii sasa kwa wote, waumini, wanafiki, makafiri, Allah anawaambia au anatuambia kwa ujumla wetu, laqad jaakum rasulun min anfusikum, kwa hakika amekujieni mjumbe wetu anayetokana na ninyi, ni binadamu mwenzenu, ndugu yenu. Nyinyi Makureshi mnamfahamu nasabu yake, wazee wake, makuzi yake, tabia yake, ni mtu kama nyinyi. Analokuamrisheni na yeye huwa keshaamrishika na hilo. Kwa hiyo linawezekana kwake mnapata mfano, mumuige tu. Analokukatazeni yeye huwa keshakatazika zamani na hilo. Analokuhamasisheni kwamba hili lina faida, yeye mnamuona anavyochangamkia mambo yenye faida ya akhera yake. Anayokuonyeni kwamba haya yana shari, mnamuona yeye anavyoyakalia mbali. Yani ni modeli kwenu, mfano wa kuiga mtume wenu huyu. Laqad jaakum ayuha nnasu, laqad jaakum ayuha alqaum, amekujieni nyinyi enyi watu, rasulun azimul qadri, amekujieni mtume mwenye hadhi kubwa, mtume mtukufu sana. Min jinsikum, anatokana na jinsi yenu. Arabiyun, ni Mwarabu. Qurashiyun, ni Mkureshi, kama nyinyi watu wa Maka wanaambiwa. Yuballighukum risalata Allahi, anakufikishieni ujumbe wa Allah. Anayokwambieni sio yake, katumwa. Mkimchukia yeye kwa anayowafikishia, bila shaka mmemchukia huyo aliyemtuma. Maana mjumbe huwa hana makosa. Kapewa barua akuletee, kwa mfano. Chukua barua usome, itakuwa ina anwani hiyo, inaleta hedi. Utajua inatoka kwa nani, kama ya Umarekani, ya Urusi, ya Umoja wa Mataifa. Chuki zako peleka kwa aliyeandika barua, usizimalize kwa aliyoifikisha hapo. Wenzetu Ulaya hata mbwa anapewa barua apeleke. Sasa wewe utamuua mbwa wa watu bure.
Anakuja kaishika mdomoni au kwenye kikapu akakuletea. Sasa wewe kasirika na yule aliyekuvunjia heshima, kama unaona umevunjiwa heshima kwa kukutumia mjumbe mbwa kwa mfano. Kule kwao mbwa ni kiumbe mtukufu sana, hata ushahidi wake mahakamani unakubalika. Sijui tu lugha gani wanaongea wakajua mbwa kasema hivi. Sasa nyinyi mmeletewa mjumbe min anfusikum, anatokana na nyinyi, ni ndugu yenu, jinsi yenu, Mwarabu mwenzenu, Mkureshi mwenzenu. Yuballighukum risalatallahi, amekuja kukufikishieni ujumbe wa Allah, Mola Muumba, ambaye ndiye aliyekuumbeni na kwake mtarudi. Mjumbe huyu azizun alaihi ma anittum, mambo yanayowasumbua nyinyi kwake yeye ni mzigo, hapati raha mpaka aondoshe usumbufu unaowafika nyinyi. Ndiyo mtume alivyokuwa. Wanakuja watu kutoka mbali, si ndugu zake, hawajui, wanamlalamikia shida za kwao, na mtume anachukua hatua kwenda kutatua shida za watu wa mbali. Anaumwa, anaguswa na shida za watu, sio kama sisi na wafe wote, lakini mie nitononoke, mie niwe juu. Ye hakuwa hivyo mtume. Ye alikuwa ana prefer kuishi maisha ya umasikini, ingawaje alikuwa na fursa nyingi za kuwa yeye awe tajiri, lakini alikuwa mtume anaomba Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahshurni fi zumratil masakin, Mola wangu naomba uniishishe maisha ya umasikini hapa duniani, na mpaka nikifikwa na mauti nife hali ya kuwa masikini, sitaki utajiri, na siku ya kiyama ukanifufue nikiwa kwenye makundi ya masikini. We unaomba dua kama hiyo? We unaomba kila siku uwe tajiri, tajiri, hata kwa kuiba we uwe tajiri tu ndio unavyotaka. Hamfanani. Huyo alikuwa mtu wa kipekee bwana. Azizun alaihi ma anittum, ni magumu, ni mzigo kwake yeye mambo yanayokupeni shida. Yaani maana yake yashuqu alaihi anatakum, yanakuwa ni mzigo kwake yeye mtume matatizo yenu, lazima atatue matatizo ya watu. Wa huwa almashaqqatu, na hiyo anatu maana yake ni mashaka. Mkipatwa na mashaka hana raha yeye mpaka atatue. Waliqai almakruhi, na maana ya anat ni mtu kukutana na mambo yasiyompendeza, na kwenye jamii zetu ni mambo ya kawaida, mara janga hili, mara afa hili, mara bara hili. Sasa alikuwa hapendi hivyo, anapenda waishi watu kwa raha. Unaweza ukawa maskini lakini ukawa una amani, maisha mazuri, usalama, maana umezungukwa na watu wakarimu, wapole, mnajaliana, mnaishi kama mko peponi. Hata kama hamna mali nyingi, lakini mnaishi vizuri. Harisun alaikum, na mtume wenu huyu ana bidii ya kukutakieni nyinyi mafanikio, na bila shaka si mafanikio ya maendeleo ya viwanda, uchumi na biashara. Mitume hawajaja kuhubiri mambo hayo ya mafanikio ya dunia. Alikuwa ni mwenye bidii ya kutaka watu wafahamu ujumbe aliopewa kuwafikishia na waishi kwa kuufanyia kazi wapate faida yake ya akhera. Harisun alaikum, yani harisun ala hidayatikum, mtume wenu alikuwa na bidii ya hali ya juu ya kutaka nyote muongoke, mpaka Allah akamgomba akamwambia, innaka la tahdi man ahbabta, Muhammad, unajichosha bure kufanya jambo ambalo ni muhali, haliwezekani. Huwezi wewe kumuongoa kila unayempenda. Wewe unawapenda ndiyo waongoke, lakini wao hawataki. Sasa utawafanyaje? Una uwezo wa kuwalazimisha? Walakin Allah yahdi man yasha, Allah ndiye humpa hidaya anayemtaka. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, na Allah anawajua wapi wepi wa kupewa hidaya au wanaostahili, wanaoitaka. Wewe unafosi walazimishe watu wasioitaka hidaya, utaweza wapi?
Allah anawajua wale wanaoitaka. Anawezekana mtu kazaliwa kwenye mji wa kikafiri, wazee makafiri, kakulia kwenye ukafiri, lakini moyo wake uko salama, mwerevu wa kupanga na kuchagua. Allah akamfikishia hidaya huko huko na ukamuona kaifata haki kwa gharama kubwa. Mwingine kazaliwa kwenye huo utume, lakini kakataa haki. Baba mtume, familia watu wema wa kheri, mtoto akapinda. Ndo kanuni ya maumbile. Allah kaumba hivyo. Yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy. Kutoka kilichokufa hukitoa kitu cha hai kilicho hai, na kutoka kwenye kilicho hai hukitoa kitu kilichokufa. Kwa hiyo kafiri huzaa mu'min na mu'min huzaa kafiri, ni mambo ya kawaida tu. Kwa hiyo huyu ndo mtume wenu, wasifu wake. Laqad jaakum rasulun min anfusikum, amekujieni mtume, mtu mwenzenu, anatokana na nyinyi. Azizun alaihi ma anittum, ni mzigo mkubwa kwake mambo yanayokupa nyinyi shida, yanayokupeni nyinyi shida, yanayowasumbua. Harisun alaikum, anakupa na bidii ya kutaka mafanikio yenu ya akhera, muongoke. Bilmu'minina raufur rahim, tena mtume huyu kwa waumini ni mpole, mwenye rehema, mwenye huruma. Bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini mtume wenu huyu ni mpole sana, mwenye rehema. Raufun bilmu'minina, ni mpole kwa waumini. Rahimun bilmuznibin, ana huruma sana na wale wenye kutenda dhambi. Yani mtu mkorofi anakosea, lakini bado mtume hamkatii tamaa, hujaribu kila inachowezekana amtoe kwenye upande wa dhambi, ampeleke kwenye upande wa kheri. Raufun bilmu'minin, mtume wetu ni mpole, anawatriti kiungwana watu waumini, lakini pia hawatukani, hawakati pande, hawaumbui, hawapi maneno makali wale makafiri. Rahimun bilmuznibin, anakuwa na huruma sana mtume kwa watu wanaoishi maisha ya kutenda dhambi, huwa anawahurumia na hutafuta namna ya kuwasaidia watoke kule. Sio sisi kama sisi tunatiana motoni tu, yule wallahi kama ataingia peponi mimi natoka. Hakuwa hivyo mtume, kwamba kamchukia mtu mpaka anamnyima leseni ya kwenda peponi. Mtume alikuwa anataka watu waende peponi, wasiende motoni. Shadidu shafaqa, alikuwa na mapenzi mno, warahma, na ana huruma sana, alaihim, kwa wale watu ambao hawajamuelewa, wana misbehave, wanafanya makosa, na alikuwa anabadilisha kila aina ya mbinu ya kuwalingania wabadilike. Ndo mtume alivyokuwa. Qala Ibn Abbas, alisema habrul umma Abdullah ibn Abbas, samahu, Allah amemuita mtume wake bismaini min asmaihi, kamuita mtume wake kwa majina mawili miongoni mwa majina yake yeye Allah. Katumia Allah majina yake mawili akamuitia mtume wake Raufun Rahimun. Fa in tawallau, sasa Allah anamwambia mtume wake, kama kwa juhudi zote hizi unazofanya kuwatakia mema, wakikupinga, wakakukataa, wakakukanusha, faqul hasbi Allahu, waambie mimi ananitosha Mola wangu, kaona juhudi yangu, mmejitahidi kwa kadiri ya uwezo wangu, Mola wangu anatosha kuwa ni shahidi kwangu. Fa in a'radu anil imani, juhudi kubwa mtume wangu unafanya kuwapendelea kheri watu wako, lakini wakakataa kukubaliana na imani. Fa in a'radu anil imani bika ya Muhammadun, wakikataa kukuamini ewe Muhammad, faqul, sema yakfini rabbi, Mola wangu ananitosha kuwa ni shahidi wangu. Nimejaribu kwa ukomo wa uwezo wangu, lakini nimeshindwa. Mola wangu shahidi. La ilaha illa huwa, lakini uhalisia ulivyo hapa ulimwenguni, hapana anayestahiki kuabudiwa kwa haki na viumbe ila yeye. Hata nyinyi mkikataa kumwabudu, lakini hakuna mwingine anayestahiki viumbe wamwabudie ila yeye muumba. La maabudu siwahu, hapa ulimwenguni hapana anayestahiki kuabudiwa zaidi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Alaihi tawakkaltu, mimi ninamtegemea yeye Allah, yani maana yake alaihi i'tamadtu, nimejitegemeza kwake Mola wangu. Fala arju wala akhafu ahadan ghairu, simtegemei yoyote wala simuogopi yoyote zaidi yake yeye Mola wangu. Yeye ndo ninamtegemea na yeye ndo ninayemuogopa pekee. Wa huwa rabbul arshil azim, na yeye Allah ndiye Mola mlezi mmiliki wa hiyo arshi tukufu. Huwa subhanahu, yeye Allah aliyetakasika, rabbul arshi, yeye ndiye Mola wa arshi, almuhitu bikulli shay, arshi imezunguka kila kitu kwenye ulimwengu huu wa Allah. Likaunihi a'dhamul ashya, kwa sababu arshi ndiyo kiumbe kikubwa zaidi katika viumbe alivyoumba Allah hapa ulimwenguni, mbinguni na ardhini. Alladhi, hiyo arshi ni kiumbe ambacho la ya'lamu miqdara azamatihi illa Allahu ta'ala, hakuna anayejua kiasi cha ukubwa wake ila yeye mwenyewe Allah ndiye anayejua ukubwa wa arshi ukoje. Sisi viumbe na wataalamu wetu wote wa zamani mpaka wa mwisho wa ulimwengu, hakuna anayeweza kuwa na uwezo wa kujua vitu kama hivyo vikubwa kabisa. Ni Allah peke yake ndo mwenye elimu. Sisi tupo kwenye ardhi, ardhi yenyewe iko hewani, ni kitu kidogo tu kama gololi hivi ukilinganisha na vitu vikubwa alivyoumba Allah. Lakini baada ya ardhi kuna na masayari mengine yaliyoambatana na ardhi yanazunguka jua letu moja. Hii inaitwa solar system. Solar systems ziko kwa mamilioni kwenye eneo fulani, inaitwa galaxy. Millions of solar systems ndo zinafanya galaxy moja, na hizo galaxies hapo kwenye fauni ziko hundreds of millions, mamia ya mamilioni ya galaxies, yote yako chini ya mbingu ya kwanza, kwa mujibu wa sura gani nasema? Wasafati safa. Allah amesema walaqad zayyana samaa dunya bizinatin alkawakib, mbingu iliyo karibu na ardhi yenu. Ukitoka ardhi hiyo mbingu ya kwanza, eneo lake la chini hapo tumelipamba kwa nyota. Kwa hiyo hizo galaxies zinaonekana na watu waliopo hapa na vyombo vyao viona mbali. Kwa hiyo chochote ambacho mtu hata kama katumia kikuzaji kuona, akikiona kiko kwenye anga yetu hii hii chini ya mbingu ya kwanza. Sasa mbingu ya kwanza kutoka hapa ardhini mpaka kwenye jua watu wanasema ni maili 93 milioni, na jua likiwaka kule hapa ardhi huikanyagi bila kiatu. Kumbe masafa madogo tu haya. Mshanifahamu eh? Hapo karibu kweli kweli. Lakini kuna Shira, ni nyota ambayo kubwa mara 50 kuliko jua, na mwangaza wake na joto lake ni kali mara nyingi kuliko jua. Ni nyota na inaonekana na jina watu wameipa Shira inaitwa. Wazungu wanaita Sirius. Wanasema kutoka hapa ardhini mpaka iliko hiyo nyota ni mwendo wa miaka 80 kwa kutumia chombo chenye spidi ya mwangaza 80 light years. Kama tutakuwa tuna chombo kinachotembea kwa spidi ya mwangaza, tutatumia miaka 80 ndo tufike iliko Shira.
Sasa hivi hapa duniani ikiwekwa switch Unguja, balbu iko New York, tukiishika tu switch tap, balbu inawaka. Current tumeiruhusu kutoka hapa iende mpaka kule kwa spidi hiyo. Watangazaji wa VOA, Voice of America, iko New York, akikaa studio akisema hivi sasa ni saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, na wewe ukitizama saa yako hapa Afrika Mashariki inakwambia 1 kamili. Mawimbi ya mtangazaji aliyoko New York yamesafiri mpaka yakafika hapa within a fraction of second. Kwa spidi kama hiyo uchukue miaka 80 ndo ufike iliko Shera, na Shera iko chini ya mbingu ya kwanza. Nakupeni huo mfano. Sasa eneo kama hilo unaambiwa liko chini ya mbingu ya kwanza. Hiyo mbingu ya kwanza yenyewe kuanzia huku chini mpaka juu, unafikiri masafa yake kina chake ni maili milioni ngapi? Ukishavuka hiyo mbingu ya kwanza, huko juu yake kuna open space, ni mamilioni pia ya maili, ndo unaikuta mbingu ya pili, na hakuna anayejua kutoka chini mpaka juu kabisa ya hiyo mbingu ya pili unene wake ni kiasi gani. Mbingu ziko 7 na kila mbingu imetenganishwa na open space kama hivi. Juu ya mbingu ya 7 kuna open space, halafu ndo unakuta kursiyu kubwa kuliko hiyo mbingu. Maka hivi vitu vyote viko mviringo hivi, mmenifahamu vizuri eh? Ilo eneo la hapa chini ya mbingu, hiyo mbingu iko kama yai na hivi iko chini yake. Sasa ukienda huko baada ya kursi kuna open space, ndo unaikuta Arshi Rahman, nayo ndo imevizunguka vyote hivyo. Sasa nani anaweza kuimagine hiyo arshi ina unene gani, uzito kiasi gani na ukubwa kiasi gani? No one knows. Kwa hivyo Allah mwenyewe ndo mwenye elimu ya kila kitu. Sisi katupa kidogo mno, asema wama utitum minal ilmi illa qalila. Msijivune kwamba nyinyi wasomi, binadamu hamjapewa elimu isipokuwa kiduchu mno. Hiyo kiduchu ndo tunaona tulivyoigeuza dunia hii, maendeleo ya sayansi na teknolojia, kiduchu Allah katupa. Elimu yote anayo mwenyewe. Kwa hiyo fa in tawallau, wakikupinga wakikataa, wala isikusumbue sana. Faqul hasbi Allah, waambie ananitosha Allah kuwa ni shahidi wangu, nimejitahidi kadiri ya kutosha. Na mwenyewe kathibitisha Allah kwamba mtume wake kajituma sana, kajitahidi sana kuwatakia watu mafanikio, lakini wakikataa, faqul hasbi Allah, waambie ananitosha Allah kuwa ni shahidi wangu. La ilaha illa huwa, hapana mola wa kuabudiwa kwa haki ulimwenguni ila yeye. Sasa nyinyi kama mnao wengine wa kuabudia haya, lakini hakuna anayepasa kuabudiwa ila yeye. Alayhi tawakkaltu, mimi kwa Allah nimetegemea. Wa huwa rabbul arshil azim, na yeye ndiye Mola aliyemiliki arshi tukufu. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Awala yarauna, hivi hawaoni hawa wanafiki, annahum yuftinuna fi kulli amin marratan au marratain, wanapewa mitihani mikubwa migumu kila mwaka mara moja au mara mbili, inayowaumbua ikawafedhehesha, angalau wajirekebishe. Thumma la yatubun, mitihani inawakumba halafu hawataki kutubu, hawajirekebishi. Wala hum yadhakkarun, wala hawaelimiki, hawafahamu hikma ya ile mitihani wanayopewa. Kwa hiyo habadiliki mtu, kabakia vile vile alivyo mpaka anakufa na ujinga wake. Wa idha ma unzilat suratun, inapoteremshwa sura ya Qur'an ikahusu mambo yao, nadhara ba'dhuhum ila ba'dhin, pale walipo huwa wanatazamana, sasa hapa tunachomokaje?
Wanaulizana, hal yarakum min ahadin, kuna yoyote anatuona katika hawa wafuasi wa Muhammad? Thumma nsarafu, alafu wakipata fursa wanachomoka wanakimbia. Ndo kwenye Suratul Baqara walivyoambiwa mfano wao kama wanakimbia radi vile. Ile Qur'ani ikija huhisi kama pamepiga radi pale, kwa hiyo wanakimbia radi. Sarafa Allahu qulubahum, Allah huziondosha nyoyo zao katika uwezekano wa kufahamu, kwa sababu ndo wanazizikimbiza ili wasifahamu. Kwa hiyo Allah na yeye huwa hawalazimishi. Biannahum qaumun la yafqahuna, kwa sababu hawa ni watu wasioelewa, hawafahamu kitu. Laqad jaakum rasulun, enyi watu amekujieni mtume, min anfusikum, anatokana na nyinyi wenyewe, ni binadamu mwenzenu, ndugu yenu, mnamuelewa. Azizun alayhi ma anitum, linakuwa ni zito kwake jambo linalokusumbueni. Harisun alaikum, anapupa na bidii ya kukutakieni nyinyi mafanikio ya akhera. Bilmu'minina raufur rahim, lakini kwa waumini anakuwa ni mpole mwenye huruma. Katika historia ya Uislamu kwenye awamu ya kwanza ya utume pale Maka, kuna mwaka unaitwa Amul Huzni, mwaka ambao mtume alifiwa na ami yake aliyekuwa anamkinga na shari za nje za maadui zake, na mwaka huo huo alikufa mkewe Mama Khadija aliyekuwa anampa utulivu nyumbani. Akishaudhiwa, akirudi nyumbani analiwazwa vya kutosha na anapewa moyo, akiamka anaamka na nguvu mpya. Mke wake na ami yake walikufa mwaka mmoja, ndo unaitwa Amul Huzni. Baada ya kufiwa na watu wawili hawa muhimu, mtume akaona maudhi yanazidi kwa Makureishi, akahama Maka, akahamia Taif. Taif kule wakamfanyia uhuni, kaomba kuonana na viongozi wa Taif, wakaambia nani anataka kuonana na sisi? Muhammad. Hasa Muhammad yeye ni nani? Mtume wa Mungu. Basi kama mtume, ngoja tumtafutie watu wanaofanana naye, sisi hatuwezi kuzungumza na mtume wa Mungu. Wakamtafutia machizi freshi wale wapiga bangi na unga na nini, kwa zama hizo unga hakuna. Wakaambiwa hao ndo watu wa kuzungumza naye. Wakatomeshwa watu vichaa, wakampiga mawe. Wameshuka malaika hao wenye dhamana zao, wakaja kumliwaza wakati anachirizika damu. Tumeambiwa tukukhiarishe mtume, unataka nini? Mimi nina dhamana ya milima hii iliyowazunguka, ukitaka nitaikusanya ni vuruge vuruge kwenye mji wao pasionekane kitu hapa. Mwingine anasema mimi ndo nina dhamana ya mvua, ukitaka turejee ile show ya Nuhu na watu wake tutawafanyia, tutawazamisha maji wote. Mwingine anasema mimi nina dhamana ya upepo, ukiona sawa basi tutapeperusha hapa pasibakie chochote katika ili eneo. Mtume akaambia hapana, sihitaji chochote katika hivyo. Na akamuelekea Allah akaambia, Allahumma hdi qaum biannahum la yafqahun, Mola wangu waongoze hawa watu kwa sababu hawafahamu, mpaka sasa hivi hawajaelewa. Na hao malaika waliokuja nini tuwafanye? Kawaambia mimi nategemea kwenye migongo ya hawa wakorofi watatoka kizazi kitakachotetea hii kazi yangu. Basi Jibrili ambaye ndo mwalimu wake mtume kamwambia, sadaqa man sammaka ar-raufa ar-rahim, wallahi kapatia, hajakosea hata kidogo, yule aliyekuita wewe Raufu Rahim, majina haya anakuelewa, kapatia aliyekuita Raufu Rahim. Ingelikuwa mimi na sema dakika sifuri na kupeni, sitaki nione kitu hapa. Yeye kaona mbali, nasema hawa wakorofi hawaelewi, lakini watazaa kizazi ambacho kitakuwa na tija, waacheni tu kama walivyo. Sasa sio mchezo ufanyiwe cruelty, udhulumiwe bila ya kosa, halafu uambiwe tunaweza tukakulipizia.
Wanasema tena, naona mnakawia. Watu wa sasa nakupa dakika 0. Dakika 0 washughulikieni msiwaone. Lakini yeye hakufanya hivyo. Kwa hiyo aliyemwita haya majina kamwita kwa sababu anamuelewa kweli ni mpole na mwenye huruma au rehema. Fa in tawallau, wakikupinga isiwe shida, faqul hasbi Allah, waambie ananitosha Mola wangu, shahidi wangu. La ilaha illa huwa, hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila yeye. Alaihi tawakkaltu, mimi ninategemea kwake Mola wangu. Wa huwa rabbul arshil azim, na yeye ndiye Mola wa arshi tukufu. Wa ila huna tamma biauni llahi taala tafsiru surati Tauba. Mpaka hapa ndo imetimia kwa msaada wa Allah tafsiri ya suratu Tauba. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Una swali?